Nikwambieni kilichofanyika. ZSTC hawana kauli yoyote. Aliyejipa mamlaka kama kawaida yake, kila pahala lazima ulaji, kaamua yeye. Kampuni moja tu ya Singapore inaitwa Norman Boy. Norman Boy ndo ZSTC wametakiwa wamuuzie yeye kwa bei aliyoitaka yeye. Hakuna kushindanisha soko. Huyu anapewa kwa bei anayotaka yeye, yeye anakwenda kuuza kwa bei anayotaka yeye. Na karafuu ya Pemba, ndugu zangu, ndo karafuu bora yenye thamani kuliko karafuu zote duniani. Kuna watu na makampuni yananunua karafuu kutoka India, kutoka Madagascar, kutoka Brazil na kwingineko, Komoro, lakini ili wauze shati wapate karafuu ya Pemba wapiganishe. Na haya yanakuja pia kwa sababu ya ujinga mwingine wa serikali ya CCM. Tumeshindwa kukamilisha kazi aliyoianza Mheshimiwa Nassor Mazrui alipokuwa waziri wa biashara ya kufanya branding ya karafuu za Zanzibar. Kwa sababu tungefanya branding ya karafuu za Zanzibar, hakuna mtu angechukua karafuu ya Zanzibar hasa ya Pemba akenda akapiganisha na karafuu yake iliyokuwa haina maana, akaifisidi karafuu ya Zanzibar thamani yake duniani. Sasa ndugu zangu, wala sio mbali pale, nimekaa pale sasa hivi nilikuwa natizama bei sasa hivi ya soko la dunia inafika kwa kilo moja karafuu mpaka dola 11 za Kimarekani. Mpaka ngapi? Dola 11. Dola 11 ni shilingi hazipungui 27,000. Wewe unalipwa ngapi Pemba? 14 kwa kilo. 14,000. Duniani ngapi? 27,000. Sasa tunajua bei inaweza ikapanda ikashuka, lakini haishuki ikafika 50%. Sasa jiulize wewe unalipwa 14,000. Chukua hiyo 27,000. Nimemsikia mmoja asema 28,000. Na chukua 27,000. 13,000 hizi zinakwenda kumnufaisha nani kwa kila kilo moja? Nilikuwa natizama pale tena, kuna kazi katika kazi ya branding, ni kazi ya kunamna kupackage, kutengeneza vifungashio vya kisasa. Nimemwonyesha mratibu pale, Mwalimu Rashid shahidi wangu. Kichupa tu kimetengenezwa vizuri, kimesarifiwa vizuri, kimepigwa lebo nzuri. Na kama una mtandao hapo, fungua utizame. Ingia Google, tizama kampuni inaitwa Burlap and Barrel, halafu andika Pemba Cloves. Kichupa cha karafuu gramu 340, sio kilo, eh? Kilo moja maanake ni gramu 1000, au sio? Kichupa cha gramu 340 kinauzwa kwa dola 39.99. Fungua sasa hivi vijana mlokuwa tundu, fungueni tazama. Andika Pemba Cloves, alafu tia jina la kampuni Burlap and Barrel uone. Sasa dola 40 maana 39.99 dola 40 kwa sababu ya branding.
Lakini kichupa kimeandikwa nini? Pemba Cloves. Na mwenyewe katika wale wenye kampuni katika kutangaza wanasema sisi tunafanya kazi na wakulima karafuu wenyewe, karafuu yetu ni safi, imechumwa kwa mkono, imeanikwa kwa mkono. Umekuja kuichuma wewe huku? Umekuja kuianika wewe huku? Mateso wananchi wayapata wananchi wa Pemba, kunufaika wanufaika wengine. Dola 40 kwa gramu 340.